Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Julius Maada Bio ameapishwa kuwa rais wa Sierra Leone saa 2 tu baada ya kutangazwa mshindi wa duru ya pili ya uchaguzi. Rais wa zamani wa Brazil amekata rufaa baada ya kupewa kifungo cha miaka 12 gerezani kwa kosa la ufisadi. Mwasisi wa Facebook amesema bado anafaa kuongoza kampuni hiyo licha ya misukosuko ya hivi karibuni.
Na katika michezo, UEFA anzisha uchunguzi dhidi ya shambulio dhidi ya basi la Man City ugenini Anfield, huku wakitafuta adhabu ya kuwapa Liverpool.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Sierra Leone imepata rais mpya. Julius Maada Bio aliapishwa jana usiku hotelini muda mfupi tu baada ya kutangazwa kuwa mshindi. Amemshinda Samura Kamara kutoka chama tawala cha APC. Ni mara ya kwanza kwa mgombea wa chama cha upinzani kushinda urais katika kipindi cha muongo mmoja. Mgombea aliyeshindwa uchaguzi nchini humo, Samura Kamara, anasema atapinga matokeo ya uchaguzi mahakamani. Kwa ujumla, waangalizi wa kimataifa wamesema wameridhishwa na uchaguzi wenyewe. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Julius Maada Bio ametangazwa mshindi baada ya uchaguzi wa duru ya pili mwezi uliopita. Chini ya saa 2 baada ya kutangazwa mshindi, Bio aliapishwa na jaji mkuu na kukabidhiwa alama za ushindi. Amepata ushindi mwembamba wa asilimia 52 dhidi ya mgombea wa chama tawala cha APC Samura Kamara. Kamara aliyekuwa mrithi wa Rais Ernest Bai Koroma aliyemaliza muda wake amepata asilimia 48 ya kura na anasema atapinga matokeo haya mahakamani kutokana na dosari.
We are challenging the results.
Tunapinga matokeo haya na tutachukua hatua za kisheria na matokeo yatabadilishwa. Kwa sasa tunawaomba wafuasi wetu watulie na kuhakikisha kuna amani wakati tunachukua hatua za kisheria.
Maada Bio alikuwa kiongozi wa kijeshi Sierra Leone kwa muda mfupi mwaka 1996. Baadaye alimwachia kiongozi wa kiraia na kuomba radhi. Maelfu ya wafuasi wa Bio walikusanyika mitaani mjini Freetown wakishangilia na kuimba baada ya ushindi wake kutangazwa.
Ni kawaida Afrika, hata nje ya Afrika, rais anayeondoka madarakani lazima ameogopa sana. Ni lazima kujenga imani kwa watu wake na kusema nitapinga matokeo mahakamani. Ni kuwatuliza tu watu.
We are looking for a good governance and a proper change.
Tunatarajia utawala bora na mabadiliko halisi. Ndio maana tumempigia kura Maada Bio, na natumai Maada Bio atawaambia watu hili na kufanya kazi yake vizuri, kwa sababu sisi wa Sierra Leone bila shaka tunatazamia mabadiliko. Kwa hiyo kama umetoa ilani ya uchaguzi lazima uitimize.
Watu milioni 3,100,000 walijiandikisha kupiga kura katika uchaguzi huu. Sierra Leone ni moja ya nchi maskini zaidi duniani licha ya kuwa na rasilimali nyingi ikiwemo almasi. Kwa ushindi huu, rais mpya ameapa kutibu majeraha ya mgawanyiko na kujenga upya mfumo wa elimu ulioharibika. Changamoto kubwa mbele yake ni idadi ndogo ya wabunge wa chama chake watakaoingia bungeni. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Yulia Skripal ambaye ni mtoto aliyekuwa jasusi wa Urusi aliyepewa sumu hapa Uingereza mwezi uliopita amesema kuwa afya yake inaendelea kuimarika. Katika taarifa yake ya kwanza kwa waandishi wa habari, Yulia amesema kuwa ametamaushwa sana na tukio lote hilo. Ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza imesema kuwa walimwambia Bi Skripal juu ya ombi la Urusi kukutana naye na kumpa usaidizi wa kibalozi, lakini hadi sasa hajasema iwapo anataka usaidizi huo au la.
Zaidi ya watu 40 waliokimbia mapigano katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamefariki dunia kutokana na kipindupindu katika kambi za wakimbizi nchini Uganda. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema kuwa idadi kubwa ya wakimbizi inayotokana na kuzuka upya kwa vita katika mkoa wa Ituri imeshindwa kudhibitiwa na wahudumu wa afya. Inakisiwa kuwa zaidi ya raia 70,000 wa Kongo wamewasili nchini Uganda tangu mwanzo wa mwaka huu. Mahakama nchini India imemfunga jela miaka 5 mwigizaji maarufu wa filamu kutoka Bollywood Salman Khan kwa kosa la kuua paa wawili wakati akirekodi filamu miaka 20 iliyopita. Alikutwa na hatia ya kulangua wanyama hao wawili aina ya blackbuck ambao wapo hatarini kutoweka katika jimbo la magharibi la Rajasthan. Mamia ya polisi wamepelekwa nje ya mahakama hiyo kuzuia mashabiki wake. Salman ana uhuru wa kukata rufaa. Waigizaji wengine wanne waliokamatwa kwa makosa hafifu wameachiliwa. Ujumbe kutoka jumuiya ya kimataifa hii leo unatarajiwa kuwasili mjini Mogadishu katika jitihada za kujaribu kumaliza mgogoro wa kisiasa uliopo kati ya pande mbili za bunge. Vikosi vya kulinda amani vya AMISOM vimechukua jukumu la kumlinda spika wa bunge Mohamed Sheikh Osman baada ya serikali kuwaondoa walinzi wake. Na sasa tuungane na mchambuzi wa masuala ya Somalia Mohamed Abdullahi akiwa katika studio zetu za Nairobi hapo mtaa wa Kijabe. Karibu sana. Chanzo hasa cha mgogoro huu ni nini, Mohamed?
Asante sana. Chanzo ni kwamba kuna mgongano kati ya spika na waziri mkuu inavyoelekea, na sasa imetanuka, hata rais mwenyewe amemuunga mkono waziri mkuu. Wanasema hivi kwamba, na rais amesema hivyo kwamba yeye amemwomba bwana spika ajiuzuru.
Huu ni mgogoro Mohamed, maanake tunafahamu mara nyingi migogoro ya Somalia huwa inatokana na koo zile kuhitilafiana.
Spika naye amekataa. Naam,
Ni swala hilo au hili zaidi ni la kisiasa?
zaidi ni la kisiasa, lakini kwa upande huo pia lipo, kuna uchache wa mambo haya, lakini ni kisiasa kabisa kwamba kuna kutoelewana kati ya spika na waziri mkuu, na hapo ndio shida inapotokea. Katika taarifa ambayo ilisomwa na makamu mmoja wa spika ambaye anamuunga mkono waziri mkuu, hapo ndio tuliweza kujua kwamba wanamshutumu spika kwamba amefanya ufisadi, haya ni madai, na kwamba ni mkaidi, kwamba haiko tayari kufanya kazi na serikali na malalamiko kama hayo.
Farmajo alivyoingia madarakani, kulikuwa na imani kubwa sana huenda ameidhibiti Somalia. Migogoro kama hii inatia doa serikali yake, sio?
Kweli kabisa inatia doa, na bwana spika amelalamika sana kwa rais akisema hivi kwamba yeye hakuingilia kati kujaribu kutatua hili jambo ambalo ni kutoelewana kati yake na serikali, na kwa hiyo linatia doa. Hapana shaka kwamba badala ya matatizo makubwa ambayo yanakabili nchi kukabiliwa, wanaingilia mambo madogo madogo ambayo hayafai.
Na kwa sasa Al-Shabaab watakuwa wakifurahia wakiona kwamba serikali yenyewe inakwaruzana.
Hapana shaka wapinzani wote wa serikali ya sasa, si Al-Shabaab peke yao, kuna wale ambao waliwania urais na wapinzani wengine lazima wanafurahia kwamba kuna mgogoro kati, na hii ni mgogoro umekuwepo kwa muda mrefu. In fact tunaweza kusema hivi kwamba watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba patatokea na mgogoro mwingine kati ya waziri mkuu na rais, lakini kwa bahati haijatokea. Bwana Farmajo ambaye ni bwana spika Mohamed Osman amesema hivi kwamba wanataka kumwondoa katika madaraka kinyume cha sheria. Sheria inasema hivi kwamba ni wabunge wenye uwezo wa kumwondoa, na wameshindwa kwenda sandukuni kuweza kumtoa.
Naam, Mohamed Abdullahi, asante sana kwa kuzungumza nasi. Tutaendelea kulifuatilia kwa karibu kabisa swala hili. Shukran sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. Sierra Leone imepata rais mpya, huyu hapo Julius Maada Bio, ambaye aliapishwa jana usiku hotelini muda mfupi tu baada ya kutangazwa kuwa mshindi. Ujumbe kutoka jumuiya ya kimataifa hii leo unawasili mjini Mogadishu nchini Somalia katika juhudi za kumaliza mzozo wa kisiasa uliopo kati ya bunge baina ya spika na waziri mkuu wa Somalia.
Mahakama Kuu ya Brazil imeamua kuwa rais wa zamani wa nchi hiyo Luiz Inacio Lula da Silva lazima aanze kutumikia kifungo cha miaka 12 kwa kosa la rushwa. Bwana Lula amekata rufaa, lakini baada ya majadiliano ya saa kadhaa mahakimu wameamua kuwa awekwe kizuizini kusubiri kesi hiyo ya rufaa. Mwanasiasa huyo wa mrengo wa kushoto ndiye anaelekea kushinda katika uchaguzi wa urais unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Aisha Yahya anatuarifu zaidi.
Kwa wale wasiompenda, kicheko ni chao, wenye chuki naye wanaona anakaribia kifungo.
Matajiri wanaomudu mawakili hodari siku zote wanakata rufaa hadi uhalifu utakapoamuliwa. Sasa ni tayari, mkono wa sheria umembaka hata Lula.
Hii ndiyo kura iliyoamua hatima ya Lula. Carmen Lucia alikuwa hakimu wa 11 na wa mwisho kuamua.
De uma justa reparação.
Ilikuwa siku ndefu ya majadiliano, zaidi ya saa 10 za nenda rudi, kuamua kama Lula abaki huru wakati anakata rufaa. Wafuasi wa Lula walishinda kutwa katika chama cha wafanyakazi wa chuma alichowahi kukiongoza. Hapo awali walisherekea baadhi ya majaji walipotoa hukumu iliyoelemea upande wake Lula. Lula siku zote atakuwa rais wetu, watu walishangilia, lakini hayo hayakuelekea kutokea hivi sasa. Lula ni mwanasiasa anayeigawa Brazil. Aliingia madarakani mwaka 2003 akidai mabadiliko. Aliongoza wakati uchumi unakuwa haraka na akaweza kutumia fedha kuwatoa mamilioni kutoka umaskini. Lakini akaishia kuhusishwa na uchunguzi mkubwa kabisa kuhusu rushwa. Alishtakiwa kwa makosa yale yale aliyosema atayafeka.
Naona nchi yangu inaporomoka, naiona inapoteza haki zote za kibinadamu. Unafikiri nahisi vipi? Natamani mambo yangekuwa tofauti na nitaendelea kutetea hadi mwisho.
Mwanasiasa aliyekuwa akipendwa sana duniani ameporomoka vibaya, lakini pia ilikuwa siku ya kihistoria katika siasa za Brazil. Aisha Yahya, BBC.
Na baada ya wiki kadhaa za msukosuko zilizokumba kampuni yake kuhusu matumizi yasiyofaa ya taarifa na data binafsi za watu, Mark Zuckerberg amesisitiza kuwa yeye ndiye mtu anayefaa kuendelea kuiongoza kampuni ya Facebook. Sasa kampuni hiyo inasema huenda kampuni ndogo ya Cambridge Analytica ilitumia taarifa binafsi za watu milioni 87. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Amezingirwa na kashfa kuhusu idadi ya taarifa binafsi ambazo mtandao wa Facebook hukusanya kutoka kwa watumiaji zaidi ya bilioni 2 na ambazo huishia kutumiwa. Akizungumza na waandishi wa habari jana usiku, alikiri kosa lililofanywa na kampuni yake.
Hatukuzingatia kuzuia matumizi mabaya na pia kuhusu jinsi watu wanavyoweza kutumia taarifa hizi na kusababisha madhara. Inahusu kughushi habari, uchaguzi kuingiliwa na nchi za kigeni, maneno ya chuki, wabunifu na siri za watu binafsi. Hatukutambua vya kutosha jukumu tulilokuwa nalo. Hayo ni makosa makubwa na ilikuwa makosa yangu.
Kashfa ya sasa ilianza na programu tumishi ya kupima tabia za watu iliyosambaza data ya Facebook kwa kampuni inayotoa ushauri wa kisiasa Cambridge Analytica. Facebook sasa inasema watu milioni 87 waliathiriwa. Je, kuna watu walioshawishika na taarifa hii?
Kwa hakika imenifanya niwaze kujiondoa Facebook. Nina wasiwasi kuhusu suala la taarifa zangu zinavyotumika.
Sidhani kujiondoa Facebook ni suluhisho kwa sasa. Imekuwa uraibu wangu, ina ushawishi mkubwa sana kwa vizazi vyote.
Jeni Tennyson anaamini kuwa kuchangia taarifa binafsi kuna manufaa, lakini anasema wanaotumia Facebook wanahitaji kujidhibiti zaidi.
Nadhani shida iliyopo bado ni kwamba inaonekana Facebook inafanya maamuzi yote kuhusu data inayotakiwa kupatikana, mashirika yanayoweza kupata data na kuangalia ikiwa mashirika hayo yanatumia data hizo inavyostahili.
Mark Zuckerberg alisisitiza jana usiku kuwa yeye ndiye mtu bora zaidi kuiongoza Facebook na amejifunza kutokana na makosa yake. Lakini kwa kuwa uchunguzi umeanzishwa na kamishna wa masuala ya faragha nchini Australia, basi kazi yake itazidi kuwa ngumu zaidi. Beryl Wambani, BBC.
Tuzungumzie zaidi swala hili na Grace Kithaiga ambaye ni mratibu wa mtandao wa Teknohama nchini Kenya, na tuzungumzie swala hili. Grace, karibu sana. Tuanze na hizi data, taarifa hizi ni mali ya nani?
Data ni mali ya mtu binafsi. Kwa mfano ukipatiana information, kwa mfano unasema mimi nilizaliwa wakati fulani, ninafanya kazi fulani, hivi ndivyo vitu vile nimependa. Hiyo ni data yako. Lakini ukiiweka kwa mtandao na iwe ni information ambayo inaweza somwa na kila mtu, inakuwa ni information ambayo hauwezi kwa mfano kusema kuwa ni yako kwa sababu kuna watu wengi wanaisoma.
Lakini sasa kwa mfano Cambridge Analytica ambao wameweza kuzitumia hizo kwa ajili pengine ya sababu za kisiasa, kwa nini linakuwa ni tatizo kama mtu mwenyewe ameamua kutoa na kuweka taarifa zake zote?
Ni tatizo on the, tunaweza sema ni tatizo kwa sababu walitumia hayo mawazo na maelezo bila kuwaeleza wenye kuwapatia hayo mawazo. Na kwa nchi kama Kenya ambayo hatuna sheria ya sheria ya data protection, sheria ambayo itazuia hayo maelezo ambayo unapatiana kuwa yanatumika vilivyo.
Naam.
Then Cambridge Analytica wanaitumia na wanaitumia vibaya.
Na sasa hivi
Na wewe haujui vile data yako inatumika. So kwa hivyo kuna kuwa na tatizo kidogo hapo kwa sababu wanachukua wewe umeweka mawazo yako, unataka marafiki wako wajue vile unafanya, unataka kuweka picha zako hapo, lakini hujui kuwa kuna watu wanaziiba, kuna watu wanachukua hiyo information yako na kuitumia vibaya.
Na Grace, Na sasa hivi nikiamua kujitoa Facebook kwa mfano, nitakuwa nimechelewa kuhusiana na taarifa zangu?
Nafikiri umechelewa kidogo kwa sababu wako na hiyo information. Na unajua watu wamekuwa wakipatiana hiyo information bila kushawishiwa. Kwa hivyo unaingia hapo kwa Facebook, kwa mfano kama ni mimi, pengine niko na mimba, ninaweka picha yangu hapo nikioneshana mimba, kama hata nimetoa hata sina nguo sijafunika hiyo mimba. Hiyo information tayari iko hapo, na kuna ile swala tunaita data mining. Hizi social media platforms zote zinafanya hiyo data mining. So unawapatia hiyo information. Na kwa mfano umeona kama Facebook kunazo zile michezo watu wanacheza hapo.
Ndio.
Wanaulizwa utakuwa namna gani miaka 60 kuanzia saa hizi, utakuwa unakaaje? Halafu kabla ucheze hiyo mchezo unaambiwa hii app inataka kujua marafiki zako wa Facebook, inataka kujua contact zako za Facebook, alafu unaikubalisha ndio ukubalishwe kucheza.
Kwa hiyo wanakuwekea kama mtego hivi kabla hujacheza ule mchezo.
Yeah, lakini hawakuambii kuwa unawapatia data yao, na data sasa imekuwa kama pesa ama ndio gold.
Ndio. Naam, nashukuru sana Grace. Nashukuru sana, muda umetupa mkono kabisa, lakini ni swala nyeti na watu wengi sana Afrika wanatumia Facebook. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Dayo.
Asante Salim. Polisi wa Merseyside England wameomba umma kuwatumia picha zozote walizonazo juu ya mashambulio ya jana dhidi ya basi la wachezaji wa Man City walipokwenda Anfield. Mikebe, chupa na baruti za moshi zilirushiwa basi la Man City wakati mashabiki walipokuwa wanakusanyika kuingia uwanjani kabla ya mechi hiyo, mkondo wa kwanza wa robo fainali ya klabu bingwa Ulaya, ambapo Liverpool walishinda 3-0. Shirika la soka la Ulaya UEFA pia imeanzisha uchunguzi na mashauriano ya hatua zipi itakazochukua za kinidhamu dhidi ya klabu ya Liverpool. Wakati huo huo, meneja wa City Pep Guardiola amesema kwamba ameshindwa kuelewa kilichosababisha tabia hiyo. Hakuna wachezaji waliojeruhiwa isipokuwa polisi wawili, na pia basi la City liliharibiwa kabisa. Tukiachana na sarakati hizo nje ya uwanja, mashabiki wa Liverpool bado wanasherehekea ushindi wa ajabu wa jana 3-0 dhidi ya Man City. Hofu kubwa hata hivyo ni iwapo nyota wao Mo Salah ataweza kucheza dabi ya mwishoni mwa wiki dhidi ya Everton katika ligi kuu ya England. Hii ni baada ya kuondolewa uwanjani jana kutokana na jeraha. Alilalamikia uchungu katika tezi la mguu na meneja wake Jurgen Klopp anasema kwamba itabidi afanyiwe uchunguzi.
Not too cool. Mo, I don't know. In the
Sio nzuri sana kuhusu Mo. Jana alikuwa anakuja kando ya uwanja na kusema kuwa anahisi uchungu fulani, na hilo lilitosha kwangu bila hata kuuliza madaktari. Nilimwambia tu akae nje.
Baada ya mechi nilimuuliza na akasema kuwa la, niko sawa, nitakuwa sawa tu. Lakini inabidi sasa tusubiri ukaguzi wa kweli wa daktari, sio kwa kujisemea tu. Kwa hiyo tutaona, sijui zaidi kwa sasa.
Alexandre Lacazette anatarajiwa kuanza mechi leo mara ya kwanza tangu Januari. Gunners wanakutana na CSKA Moscow katika duru ya kwanza ya robo fainali ya ligi ya Uropa. Lacazette anarejea baada ya jeraha baya la goti aliyofanyiwa upasuaji na amecheza Jumapili iliyopita dhidi ya Stoke katika ligi kuu ya England. Bado Wenger hajathibitisha iwapo David Ospina ataendelea kulinda lango au itakwenda kwa Peter Cech. Wakati huo huo, afisa mkuu wa soka Urusi Sorokin amewahakikishia mashabiki wa Arsenal kwamba hawana la kuhofia watakapokutana mjini Moscow katika mechi ya marudio kwa ajili ya mzozo uliopo kati ya Urusi na Uingereza wa kidiplomasia. Wengine wanaokutana usiku huu, Atletico Madrid wanawakaribisha nyumbani Sporting. Ni hayo katika michezo, turudi kwake basi Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Naam, wananchi wa Zimbabwe wanafuatilia kwa karibu maisha ya Robert Mugabe na mkewe Grace. Mchezo wa kuigiza kwa jina la Operation Restore Legacy unaosimulia siku za mwisho za utawala wake umevutia wengi nchini humo. Mchezo huo pia unazungumzia nafasi ya Grace Mugabe katika kung'olewa madarakani na aliyekuwa mmoja wa viongozi wa nguvu zaidi barani Afrika.
Binti yangu Grace Mugabe, tuko hapa kukukamata kwa kujitakia makuu sawia na rais. Una kila haki ya kutii maagizo yetu.
A lot of people, particularly Zimbabweans, when everything is happening,
Watu wengi haswa wa Zimbabwe, wakati mambo yanatendeka, tunatizama tu pembeni, hatushiriki kamwe.
we don't take part. We're just observing.
Na hiyo ndiyo hali ya watu wa Zimbabwe.
That is the nature of Zimbabwe people. But when I wrote this play, I said, sit into a room,
Nikiuandika mchezo huu, nilisema nataka watu wakusanyike sehemu moja, wawe washirika, wahusike katika mabadiliko yanayoendelea.
be part of the action, be part of the transition.
Kwa hivyo niliuandika mchezo huu kuwaleta Wazimbabwe karibu na matukio ya kihistoria kama yanavyotokea.
So I wrote this play to bring Zimbabwean people close to historical events as they happen.
I can go to Dubai or Malaysia.
On the contrary, Madam President, your husband is safe. Particularly, you saw we focused on the blue roof. That was mostly Father Mukonori's version of events.
Haswa tulizingatia paa la samawati kulingana na simulizi ya Kasisi Mukonori. Kwa hivyo nikajiuliza, nitafanya nini kuifanya simulizi yake kuvutia zaidi katika mchezo wangu?
And as a playwright, I said to myself, this is what Father Mukonori said. What can I do as a playwright to make it dramatic?
My decision to resign is voluntary.
The president is saying Zimbabwe is open for business.
Rais anasema Zimbabwe iko wazi kwa biashara.
Theater is part of that business. Film, art and culture are part of that
Sanaa ni mojawapo ya biashara hizo. Kwa hivyo tunatarajia serikali mpya itastahimili, haswa wakati watu wa Zimbabwe wanakuwa wabunifu katika kusimulia hadithi zao.
We are creative to come up to tell their stories.
I ignored the warning signs and I let the country go down the drain.
Imagine if Zimbabwe could do a film about the end of Robert Mugabe.
Hebu tafakari iwapo Zimbabwe itatengeneza filamu kuhusu mwisho wa utawala wa Robert Mugabe, bilioni ngapi za pesa zitatoka hapo?
So this is a challenge to the government. We might talk agriculture, we might talk mining, but the world is changing.
Hii ni changamoto kwa serikali. Tunaweza kuzungumza kuhusu kilimo au madini, lakini dunia inabadilika.
South Africa, Nigeria, they are growing. They are appreciating the arts and affecting their economy positively.
Afrika Kusini na Nigeria, sekta hiyo inakuwa. Wanaanza kuthamini sanaa na inakuwa uchumi wao.
Government,
Kwa hivyo hii ni nafasi nzuri kwa serikali.
let's grow the people.
Umeona idadi ya watu hapa?
This is a challenge.
Hebu tukuze uchumi wetu.
Culture, let's grow the economy, and Zimbabwe is open for business.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi kesho, masalam.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.